Hayana budi kuwako baada ya hayo.
Hayana budi kuwako Ndiyo.
Na mara nalikuwa katika Roho, na tazama, kiti cha enzi kimewekwa mbinguni,
Nalikuwa katika Roho, Ndiyo. Kiti cha enzi kimewekwa mbinguni,
na mmoja ameketi juu ya kile kiti, mmoja ameketi juu ya kile kiti.
na sasa Aliyeketi mbele ya juu ya kile kiti ni nani? Ni mmoja, si watatu. Ni mmoja aliyeketi juu ya kile kiti. Endelea kusoma.
Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi,
Ndiyo. Alionekana mithili ya jiwe la yaspi
na akiki, na upinde wa mvua ukizunguka kile kiti cha enzi.
na akiki, Ndiyo. Sasa hapa ni namna ambavyo wanatuelezea namna jinsi mbingu ilivyo, anatuelezea namna ambavyo kwamba kiti cha enzi kimezungushwa na upinde.
Pinde wa mvua.
Endelea kusoma.
Kiti cha enzi
Ndiyo.
ikaonekana mithili ya zumaridi, na viti 24
Kunakuwa na viti 24 vikizunguka kile kiti cha enzi.
vikizunguka kile kiti cha enzi, Na juu ya vile viti naliona wazee 24, wazee 24
Naliona wazee 24 Ndiyo.
wameketi, wamevikwa mavazi meupe,
Wamevikwa mavazi meupe.
meupe, Na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu,
Endelea kusoma. Walikuwa na taji za dhahabu.
Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti ya ngurumo,
Kulikuwa kunatoka umeme na sauti na ngurumo.
na sauti
Endelea kusoma.
Na taa saba za moto zilizowaka mbele ya kile kiti cha enzi,
Na taa saba za moto zilizowaka mbele ya kiti cha enzi.
cha enzi, Ndizo roho saba za Mungu, Za Mungu, Za Mungu.
Soma. Ndizo roho saba za nini? Ndizo roho saba za nini? Endelea kusoma.
Na mbele ya kile kiti cha enzi
Na mbele ya kile kiti cha enzi
kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti kulikuwako walikuwako wenye uhai wanne,
Ndiyo. Ndiyo. Sasa hapa tunaambiwa kwamba kulikuwepo na wenye uhai wanne ambao ni malaika wenye renki ya juu.
wanne
Endelea kusoma.
Wamejaa macho mbele na nyuma,
Wamejaa macho mbele na nyuma.
na nyuma. Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba.
Ndiyo. Hapo usiendelee kusoma. Tunajua kwamba mwenye uhai wa kwanza alikuwa kama simba, mwingine alikuwa kama mwanadamu, mwingine alikuwa kama nini? Kama tai. Kwa hiyo walikuwepo wenye uhai wanne.
Wanne.
Sasa tuseme Ufunuo 5:1. Sasa tunaona sasa yule aliyeketi juu ya kiti cha enzi alikuwa na kitabu kilichoandikwa mbele na nyuma, na hichi kitabu ndicho kitabu cha uzima. Soma.
Maandiko anasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume kwake, katika mkono wa kuume wake, yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi, kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, na nyuma, kimetiwa muhuri saba.
Ndiyo. Nikaona katika mkono wa kuume kwake Ndiyo. Kilichoandikwa ndani Ndiyo. Kimetiwa muhuri saba.
Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu
Ndiyo. Yaani akaona malaika mwenye nguvu akihubiri mbinguni kwamba ni nani anayestahili kukifungua hichi kitabu
Kukifungua na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni
Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi
wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu, Kukifungua
aliyeweza kufanya nini? Kukifungua hicho kitabu.
wala kukitazama.
Ndiyo.
Nami nikalia sana,
Yohana akalia sana,
kwa kuwa hapakuonekana mtu aliyeastahilie
hapakuonekana mtu aliyestahili kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
kitabu.
Endelea kusoma.
Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia,
Mmojawapo wale wazee akamwambiaje?
usilie, tazama, simba aliye kabila wa Yuda,
Usilie. Kwa sababu gani? Simba aliye kabila wa Yuda, shina la Daudi, Ndiyo.
shina la Daudi, yeye ameshinda, ameshinda, ameshinda,
Yeye amefanya nini? Yeye amefanya nini? Yeye ameshinda. Ili afanyeje?
apate kukifungua kile kitabu,
Ameshinda apate kukifungua kile
kitabu na zile muhuri zake saba, saba.
na zile mihuri zake. Sasa hapa ndo kuna watu naulizaga watu kwamba kuna mmoja aliyeketi katika kiti cha enzi ana kitabu kimeandikwa mbele, ndani na nyuma.
Sasa na mwana kondoo ameshinda ili apate kukifungua hicho kitabu.
Kitabu.
Endelea kusoma hapo, usiendelee kukifuata hicho kitabu.
Ndiyo.
Sasa kama ameenda kukifuata, na Mungu anatuambia kwamba Mungu ana nafsi tatu, kwamba sasa anaendaje kukifuata wakati ndio hiyo hiyo mmoja? Sasa hapo tunaona kwamba hilo linakuwa fundisho la uongo kwa staili hiyo. Endelea kusoma hapo.
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne,
Ndiyo. Na wale wenye uhai wanne,
na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama,
mwanakondoo ambaye ni Yesu Kristo amesimama, ndiyo, aliyekuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba, ndiyo,
aliyekuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu, saba za Mungu,
ambazo ni roho saba za nani?
za Mungu,
Za Mungu. Ndiyo, endelea kusoma.
zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitoa kile kitabu
Ndiyo, akakitwaa kile kitabu.
katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi.
Ndiyo, baada ya kukitwaa akafanya nini? Endelea.
Endelee. Hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwanakondoo, za mwanakondoo, za mwanakondoo.
Ndiyo. Ndiyo, wakaanguka mbele, wakaanguka mbele za nani? Wakaanguka mbele za mwana kondoo. Sasa soma Ufunuo 20 naona mstari wa 12. Kuna kitabu kinafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hicho kitabu kama jina lako halitaonekana ndani yako, mtimizi wewe hauwezi kuingia mbinguni. Soma.
Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo.
Ndiyo. Ufunuo 20:12. Soma.
Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
Ndiyo. Wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, vitabu vikafunguliwa.
na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine na kitabu kingine na kitabu kingine kikafunguliwa, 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 ambacho ni cha uzima, cha uzima.
Rudia tena. Rudia tena. Kikafanya nini? Kikafanya nini? Ambacho ni ndiyo.
Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu.
Ndiyo. Sasa Mungu ni wa haki. Kama Mungu ni wa haki, analeta uzima na nini?
Na mauti,
Na mauti. Mungu ni wa haki, analeta uzima na mauti.
na mauti.
Soma Ufunuo 19 na ule mstari wa kwanza na wa pili. Ndio, soma.
Maandiko anasema, baada ya hayo nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi,
Baada ya hayo, sawa, nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, sauti kubwa mbinguni ikisemaje?
sauti ya makutano mengi, sauti kubwa mbinguni ikisema, haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu, kwa kuwa hukumu zake ni za kweli na haki, na haki, na haki.
Haleluya! Ndiyo, na utukufu na nguvu zina ndiyo. Endelea kusoma. Ndiyo, kwa kuwa hukumu zake ni za kweli na nini na nini. Soma Ufunuo hiyo hiyo 19 mstari wa 9 na wa 10, kwamba hukumu za Mungu ni za haki. Yeye ni Mungu wa haki milele na milele. Soma.
Naye akanambia, andika, ni heri walioalikwa karamuni,
Ndiyo, andika. Katika kalamu.
ni heri walioalikwa karamuni ya harusi ya mwanakondoo.
Ndiyo.
Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu, ya Mungu.
Ndiyo. Maneno haya ni ya kweli. Endelea mstari wa 10.
Nami nikaanguka mbele ya miguu yake
Nikaanguka mbele ya miguu yake.
ili nimsujudie.
Ndiyo.
Akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Ndiyo.
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu, na ushuhuda wa Yesu.
Ndiyo. Ndiyo. Walio na nini? Walio na ushuhuda wa Yesu. Endelea kusoma.
Msujudie Mungu,
Malaika anasema msujudie, msujudie.
Mungu, Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii, roho ya unabii.
Ndiyo. Ndiyo. Ushuhuda wa Yesu ndiyo nini? Ushuhuda wa Yesu ndiye roho ya unabii. Sasa soma kitabu cha Ufunuo 11:15 mpaka 19. Tunaona kwamba ufalme wa Bwana wa dunia unanyang'anywa kutoka mikononi kwa shetani, unakuwa ni ufalme wa Bwana wetu. Asoma andiko.
Maandiko anasema, malaika wa saba akapiga baragumu.
Ufunuo
1:15.
11:15, soma.
Malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu,
Akapiga baragumu. Ndiyo. Ufalme wa dunia umekwisha kuwa.
ufalme wa Bwana wetu.
Kumbuka shetani alimiliki hii dunia. Ukisoma Wakorinto wa pili 4:4, alimiliki hii dunia kwa sababu alimwangusha nani? Adamu.
Mwanadamu.
Lakini kwa sababu Yesu Kristo ameshinda, Anasema kwamba ameshinda, ndio akamnyang'anya shetani nini? Ufalme.
Mfalme
Sasa anasema ufalme wa dunia
wa Bwana wetu
umekuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo, ndio.
na wa Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele.
Naye atafanya nini?
Atamiliki
Hata
hata milele na milele.
ndio.
Na wale wazee 24 waketio mbele za Mungu katika viti vya enzi vyao wakaanguka kifulifuli, wakamsujudia Mungu, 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 wakisema, tunashukuru wewe
Ndio. Wakamsujudia nani? Wakamsujudia nani? Endelea kusoma. Tunakushukuru wewe Bwana Mungu
Bwana Mungu Mwenyezi, Mwenyezi, aliyeko na aliyekuwako, kwa sababu umeutwaa
aliyeko na aliyekuwako, kwa sababu umetoa,
uweza wako ulio mkuu na kumiliki.
ndio, na kumiliki.
Na mataifa walikasirika, walikasirika, hasira yako nayo ikaja,
Na mataifa walifanya nini? Endelea kusoma. Mataifa walipokasirika, hasira yako ikafanya nini?
ikaja.
Ikaja. Endelea kusoma.
Na wakati ukaja wa kuhukumiwa waliokufa,
Na wakati ukaja wa kuhukumiwa waliokufanyaje?
waliokufa, waliokufa, na wakuwapa thawabu yao watumwa wako manabii na watakatifu,
Ndio, endelea kusoma. Ndio. Na ya kuwapa thawabu yao walio
watumwa wako manabii na watakatifu
watumwa wako na nini? Manabii na watakatifu. Manabii na watakatifu watapewa thawabu yao, bali wengine watafanya nini?
hukumiwa.
Watahukumiwa. Soma Ufunuo 19 mstari wa 12. Hapa tunaona kwamba wanaenda hadi kuomba milima iweze kuangukia. Soma.
Maandiko anasema, na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake
Ndio. Ndio. Ufunuo 6:15.
Ufunuo 6:15.
6:15. Ndio.
Maandiko anasema, na wafalme wa dunia na wakuu na majemedali na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na kila mungwana wakajificha, wakajificha
Ndio. Na ufalme wa dunia. Ndio. Ndio. Na kila mtumwa. Wakafanya nini? Hao ni wenye dhambi wakajificha.
katika pango na chini ya miamba ya milima, wakiambia milima na miamba, milima na miamba,
Ndio. Wakiambiwa nini? Wakiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini.
tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aliketie juu ya kile kiti cha enzi,
Ndio. Yeye aketie.
katika kiti cha enzi, na hasira ya mwanakondoo, kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, imekuja,
Ndio. Ndio. Imefanya nini? Imefanya nini? Siku iliyokuu ya hasira yao imefanya nini?
imekuja.
Imekuja. Kumbuka Mungu aliweka moto wa milele, si ndio?
Ndiyo.
Sasa wale ambao watatupwa katika moto wa milele, wa kwanza ni nani? Soma Ufunuo 19:20.
Ufunuo 19:20.
20 kwamba nani anaanza kuingia motoni?
Maandiko anasema yule mnyama akakamatwa
Ndio. Yule mnyama akakamatwa na nani?
na yule nabii wa uongo, nabii wa uongo, nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu, aliwadanganya watu, aliwadanganya watu wale waliopokea ile chapa ya huyo mnyama, nao walioisujudia sanamu yake.
Na nani? Ndio. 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 Alifanya nini? Alifanya nini? Ndio. Nao waliosujudia sanamu yake.
Na hawa wawili wakatupwa wangali hai
Au wawili wakatupwa wangali, au wawili wakatupwa wangali katika nini?
hai hai, lile ziwa la moto, lile ziwa la moto
Katika hao wawili ambao ni nani na nani? Ni mnyama na nabii wa uongo, wakatupwa katika ziwa la nini?
wa uongo la moto.
La moto. Kama wao wawili walitupwa katika ziwa la moto, nani anafuata baada yao? Soma Ufunuo 20 mstari wa 10.
Ufunuo 20 na ule mstari wa 10, maandiko anasema, na yule Ibilisi, Ibilisi, Ibilisi mwenye kudanganya, mwenye kuwadanganya, akatupwa katika ziwa la moto, akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama, yule mnyama na yule nabii wa uongo,
Na yule nani? Na yule nani? Mwenye kufanyaje? Akafanya nini? Akafanya nini? Alimo na nani? Kwa hiyo Ibilisi anafuata, anatupwa naye katika nini?
ziwa la moto na nabii wa uongo.
Ambapo yupo mnyama na nani? Na nabii wa uongo. Sasa hao ndio waliwekewa moto. Sasa kuna wale watu sasa ambao waliambia milima tuangukieni, nao wataenda kuhukumiwa, nao watatupwa katika nini? Ziwa la nini? La moto. Ufunuo 20:14.
Ufunuo 20:14.
Ndio.
Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto.
Ndiyo. Mauti na kuzimu zikatupwa katika ziwa la moto.
Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto.
Ndiyo. Hapa mauti na kuzimu na zenyewe zikatupwa Katika ziwa la moto.
katika ziwa la moto.
Endelea mstari wa 15.
Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima,
Na iwapo mtu yoyote hakuonekana ameandikwa
katika kitabu cha uzima,
atafanyaje?
Alitupwa katika lile ziwa la moto.
Alitupwa katika Kama kuna mtu yoyote hakuonekana ameandikwa katika kile kitabu, na mwenyewe anatupwa wapi?
lile ziwa la moto. Kwenye ziwa la moto.
Na mwenyewe anatupwa kwenye ziwa la moto. Sasa dunia inabaki na watakatifu tu. Ndio tunaona watu, kwa sababu watakatifu watakuwa mbinguni, wataingia katika Yerusalemu mpya, watashuka, watatawala pamoja na nani?
Na Kristo.
Na Kristo. Ndio maana maandiko yanasema haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu amemiliki, ameshinda na kumshinda shetani na kumiliki. Soma Ufunuo 21 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
Ndiyo. Yohana anatuambia kwamba akaona mbingu mpya na nchi
mpya. Kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita.
Ndiyo. Kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza Rudia kwanza Ufunuo 20 mstari wa 11 hadi 13.
zimekwisha kupita. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aliyeketi juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake.
Ndiyo. Ndiyo. Rudia tena.
Ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, uso wake.
Nchi na mbingu zikakimbia Nchi na mbingu zikakimbia uso wake. Sasa urudia, endelea kule mstari wa Ufunuo 21 mstari wa kwanza.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
Nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
Kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita.
Kwa maana Mbingu ya kwanza na nchi za kwanza zimekwisha Zimekwisha kupita.
kupita. Wala hapana bahari tena.
Wala hapana bahari tena, kutakuwepo na bahari ya kioo. Endelea kusoma.
Nami nikaona mji ule mtakatifu.
Nikaona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, Ndiyo.
mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ikishuka kutoka mbinguni kwa Mungu. Imewekwa tayari kama bibi harusi, aliyekishwa kupamba kwa mmewe.
Kama bibi harusi Ndiyo.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisemaje?
ikisema, Tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu,
Ndiyo. Maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu,
naye atafanya maskani yake pamoja nao,
naye atafanya maskani yake pamoja naye atafanya maskani yake pamoja Ndiyo.
nao, nao, Nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, pamoja nao,
Nao watakuwa watu wake, Atakuwa pamoja nao. Endelea kusoma.
Naye atafuta kila chozi,
Naye atafuta kila chozi katika macho
katika macho yao, yao, wala mauti haitakuwapo tena.
Ndiyo. Mauti haitokuwapo tena. Soma mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Ndiyo.
Maandiko anasema, akaja mmoja wa wale malaika saba,
Akaja mmoja wa wale malaika saba
waliokuwa na vile vitasa saba, Vile vitasa saba,
waliokuwa na nini? Waliokuwa na vile vitasa saba
vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho.
Ndiyo.
Naye akanena nami akisema, Njoo huku,
Akisemaje? Njoo huku, anamuita Yohana.
nami nitakuonyesha yule bibi harusi, bibi harusi, bibi harusi, mke wa mwanakondoo.
Yule yule Ndiyo. Mke wa mwanakondoo.
Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa,
Akamchukua katika roho mpaka mlima mkubwa
mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu,
Akamwonyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu,
Yerusalemu, ukishuka kutoka mbinguni
ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu.
kwa Mwenyezi Wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi, kama kito cha yapsi
Ndiyo. Ndiyo. Na kito cha yaspi
safi kama bilauri.
Ndiyo.
Ulikuwa na ukuta mkubwa
Huo mji ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu,
mrefu wenye milango 12,
Huo mji ulikuwa na milango Endelea kusoma.
12. Na katika ile milango malaika 12, na majina yameandikwa, ambayo ni majina ya kabila 12 za Waisraeli.
Ndiyo. Zimeandikwa majina ya kabila 12 za nani?
Za Waisraeli.
Za Waisraeli. Endelea kusoma.
Upande wa mashariki wa milango mitatu.
Upande wa mashariki kulikuwa na milango mitatu.
Upande wa kaskazini milango mitatu.
ndio Milango mitatu.
Na upande wa kusini milango mitatu.
ndio
Na upande wa magharibi milango mitatu.
ndio Milango mitatu. Endelea kusoma.
Na ukuta wa mji ulikuwa na msingi 12.
Na ule mji ulikuwa na msingi ambao ulikuwa na nini?
Misingi 12.
Misingi 12 ambayo ni nini?
na Na katika ile misingi majina 12 ya wale mitume 12 wa Mwanakondoo.
ndio ndio
Na yeye aliyesema nami alikuwa na mwanzi wa dhahabu apate kuupima huo mji.
ndio ndio Sasa hapa tunaona kwamba anaupima ule mji na hapa anauelezea mji namna ambavyo unafanya nini? Unafanana. Sasa usoma Ufunuo 22 mstari wa 14.
Maandiko anasema heri wazifuao nguo zao wawe na amri, Na amri kuendea huo mti wa uzima, huo mti wa uzima na kuingia mjini, Mjini, Mjini kwa milango yake,
heri ndio wawe na nini? kuendea ndio, na kuingia wapi? na kuingia wapi? kwa kuingia kwa milango Heri mtu ambaye atafurahia ama amejipanga kuingia katika mji huu wa mbinguni.
yake.
Endelea kusoma.
Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya, Na kuufanya.
ndio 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 na kufanya nini? Na kufanya.
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
Mimi Yesu ndio ndio katika Makanisa. Asante, ishia hapo. Kuna mtu yeyote ana mchango? Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwenyekiti, zimebaki dakika ngapi? 15. Kuna mtu mwenye mchango? Karibu Kevin.
Amina. Bwana asifiwe.
Amina.
Na maandiko mengi ndugu yangu, unamwaga. Yaani nakusikia unaongea kwa uchache sana, maandiko ndio yamiminika tu ile. Haya. Kitu ambacho nimejifunza japo sikuona kichwa chako cha habari kinasema nini. Kichwa cha habari kinasema nini kwanza?
Ukombozi wa mwanadamu.
Ukombozi wa mwanadamu.
Namna mwanadamu ambaye ameahidiwa kukombolewa.
Sawa, lakini nimefuatilia hapo mimi nikakuta mambo mengi ni kuhusu ibada za huko mbinguni. Mimi kitu nilichojifunza ni kuhusu ibada za huko mbinguni.
ndio
Yaani kuna watu wanasifu na kumwabudu Mungu. Kusoma Ufunuo 4:8 wanamuimbia na kumsifu, mtakatifu mtakatifu ndiye Bwana Mungu Mwenyezi. Anasema hawapumziki mchana wala usiku, wanasema tu hayo. Sasa sisi tunapumzika, kuna muda tunamfanyia Mungu ibada, muda mwingine hatumfanyii, lakini kuna viumbe viko mbinguni, kazi yake ndio hiyo.
ndio
Kwa hiyo hata sisi tukisema Mungu anapendezwa na ibada zetu ni sawa, lakini je, tunaweza kuwazidi wale walioko huko mbinguni? Kiufupi ni kwamba hatuwezi, na wao ibada yao ni bora zaidi. Sasa kwa nini Mungu anapendezwa na kwetu? Hilo ni swali ambalo mimi inanitafakarisha na sijapata majibu yake, ila naona tu Mungu katuamua kutufanya kuwa wa thamani sana, na ndio maana hata swali likauliza mwanadamu ni kitu gani hata umkumbuke, ni kitu gani hata umweke juu, lakini umemheshimisha, umeweka hata juu ya vitu vingi sana. Pia ni kitu kingine, pia kuna mziki huko mbinguni. Ukisoma hiyo Ufunuo 15:2 inasema na walikuwa na vinubi vya Mungu. Ufunuo 5:9 anasema wakiimba wimbo mpya. Na maana kuna nyimbo wanazoziimba na wanaimba nyimbo mpaka mpya, yani wanasifu Mungu.
Ndio.
Ndizo ibada ambazo zinaendelea mbinguni. Kwa hiyo kuna sifa na kuna hiyo ya kumtukuza. Na kingine ni kupiga magoti na kunyenyekea, yani kuna unyenyekevu hali juu ya hali ya juu, yani sio kama wanashuka wanapiga magoti. Biblia inasema kabisa wanaanguka, yani ni kitu ambacho kabisa ni watu wanaojishusha kabisa na kunyenyekea.
Ndio.
Unaona? Na yani ni ibada ambayo ni kali sana. Yani kiufupi haya maandiko ukiyatafakari inaonyesha ule uzito na utukufu wa Mungu, kwa sababu miongoni mwa hivi viumbe vinavyomtukuza hivyo Mungu si kwamba wao hawana utukufu. Ukisikia wazee 24 Biblia ikielezea hata maserafi na makerubi ni viumbe waliotukuka, wanang'aa, wanasii nini, mpaka Ibilisi mwenyewe anaambiwa yeye alikuwa anatembea juu ya ya moto si nini, yani ni viumbe vilivyotukuka, lakini vile viumbe mbele za Mungu vinaanguka na vinafanya ibada ambayo ni nzito kiufupi.
Ndio.
Lakini na sisi pia tujifunze katika hilo, tuwe na mfano wa hawa na tuone ni kwa mfano wa ibada ambayo Mungu anapendezwa nayo, sio tukachoka kupiga magoti. Ni jambo sisi tunalolifanya ni karibia kama hata nolobo si kama inafika kwa wale wanaofanya kule, kwa sababu wao hawapumziki.
Ndio.
Kwa hiyo ni hicho tu ilikuwa mchango huo.
Anashukuru sana. Karibu hapo mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, karibu.
Mimi nilikuwa nimetafakari kidogo hapo.
Ndio.
Kwanza kwenye Ufunuo wa Yohana hapo 20:12 kwamba wafu wakubwa na wadogo.
Ndio.
Sasa nilikuwa najiuliza wafu wakubwa na wadogo kivipi? Kwa mfano, kwa sababu unajua na maana tutakapofufuka tutakuwa tunatofautiana maumbile kwamba huyu alikuwa mtoto, babu, bibi. Hizo categorization zitakuwepo. Na pia swala la vitabu kufunguliwa.
Ndio. Ndio.
Ninaamini kwamba vitabu ni orodha tu ya majina ambayo Mungu ako nayo. Sasa na pia najitafakarisha kwamba tunauaga tunasema futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Ndio.
Sasa najiuliza kwamba je, ni wakati gani jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele? Kwamba ni pale utakapomaliza kazi yako hapa duniani umekufa, au wakati tu uko hapa hapa duniani ukitenda uovu Mungu anafuta, ukirudi kwake analiandika tena, hivyo inakuwa design hiyo au ni kwa namna gani?
Ndio.
Hayo mambo mawili labda kama tunaweza tukashirikiana hapo.
Asante kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ameuliza swali, maswali mawili.
Maswali mawili.
Swali la kwanza linasemaje?
Swali la kwanza.
Ndio.
Kuhusu kusema kwamba kulikuwa kuna wafu, Ufunuo 20:12
12 kwamba sai wanatofautiana.
wafu, nikaona wafu wakubwa na wadogo.
Ndio.
Sasa sijaelewa kwamba je, tutakuwa tutakapofufuka wafu tutakuwa wanatofautiana kwamba age zile, kwamba labda kina kuanzia kina Ibrahim watakuja kina Adamu, kina Ibrahim, sio akina Musa mpaka sisi, yani kutakuwa kuna age au tutakuwa tu tuna miili sawa?
Ndio.
Wakubwa na wadogo kwa namna gani, kwamba kwa mfanano wa maumbile au kivipi?
Ndio.
Na hilo lingine pia la kitabu, yes.
La kitabu. Sawa. Swali limeeleweka? Sasa karibuni kwa majibu. Mimi sina majibu. Haya, nasoma tena. Ufunuo ngapi?
20:12.
Ufunuo 20:12 inasema hivi.
Kisha nikaona wafu wakubwa na wadogo.
Inasema Ufunuo 20 mstari wa 12 inasema nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Karibu.
Kwa jinsi Biblia ilivyoweza kujieleza hapa, nadhani ina maana hiyo tu kwamba ni kweli wafu wakubwa kwa wadogo, kwa sababu Biblia, ngoja nirudie kusoma. Biblia ikishasema kama wafu ni wakubwa kwa wadogo, sio kama ni wenye makosa makubwa na wengine wenye makosa madogo. Lakini mbele imetoa tafsiri kwamba akahukumiwa sawa sana matendo yao. Kwa kuna matendo yale wakubwa na matendo yale wadogo. Kwa ni wakubwa kweli na wadogo kweli. Kwa sababu hakuna sehemu Biblia inasema kama mtu atakufa leo, akifufuka atafufuka mkubwa au miaka yake itasonga. Tunajua akishakufa ni tendo la mtu kufumba na kufumbua. Kama ulikufa katika umri fulani, utafufuka katika umri huo huo uliokuwa nao.
Mungu
Yaani kitu kitakachofuatana na wewe kule, Biblia inasema ni matendo yao yafuatana nao.
nao.
Kwa hiyo ni hivyo tu, yani kwamba ni wafu wakubwa kwa wadogo. Unaona? Kuna andiko hapa natafuta kama nitalipata haraka haraka.
Ndio. Inasemaje?
Ngoja.
Imenitoka, lakini ni hivyo hivyo jinsi ambavyo nimeelewa hii tafsiri.
Asante. Mesod, karibu. Au
Hili kwa sababu ni mjadala, si jibu la moja kwa moja, nachangia tu halafu inaweza pia huu mchango ikawa bado pia ni mjadala.
ndio.
Soma Warumi 8:1.
Warumi 8:1. Warumi 8:1 inasema, Warumi 8:1 inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Inasemaje? Kwa hiyo pale tumeona kwenye Ufunuo kutakuwa na nini?
Na hukumu
Ya wafu wakubwa kwa watahukumiwa sawasawa na matendo Lakini hapo kwenye Warumi tunaona kwamba hakuna hukumu kwa watu wa Mungu, si ndio?
kwa wadogo yao. Ndio. Ndio.
Haya, sasa soma Waefeso 2:1.
Kitabu cha Waefeso
2:1. Hii ni mtazamo. Swali haliwezi likaja alafu likaishia hewani.
Waefeso inasema, nanyi mlikuwa wafu.
2:1 inasemaje?
Inasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu.
Kwa hiyo wafu ni kwa sababu ya makosa na dhambi.
Ndio.
Sasa mimi nilichokiona nikaona wafu wakubwa kwa wadogo. Kuna watu wametenda dhambi.
Ndio.
Unaona, watahukumiwa kulingana na matendo yao, lakini hakuna hukumu kwa watu wa Mungu. Hapo mimi ndivyo nilivyoelewa kwamba watu wa Mungu hawatahukumiwa. Unahukumiwa nini na kati hakuna adhabu katika watu wa Mungu? Lakini wale wafu wakubwa wa wadogo waliotenda, na tumeona wafu ni wafu kwa sababu ya nini? Ya makosa yao.
Ndio.
Ingawa kuna kifo cha kawaida tunaelewa. Sasa yale makosa yale makubwa na madogo watahukumiwa kulingana na makosa hayo. Ndio maana nisema waliofanya makubwa watapigwa sana, waliofanya kidogo watapigwa kidogo. Ile 12:47 Luka nadhani. Kwa hiyo huo ni mtazamo na sikutaka tu swali liishie hivyo. Kwa hiyo mwingine namkaribishe na yeye achangie.
Haya, asante. Karibu.
Naendeleza kwamba alichoishia ndugu yangu hapo Ufunuo 13 mstari wake wa 16 inasema hivi.
Ndio. Ndio.
Inasema naye awafanye wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wake wa kuume au katika kipaji cha nyuso zao.
Ndio. Ndio. Kwa watumwa. Ndio.
Kwamba hata hapo kuna wakubwa kwa wadogo ambao watapokea chapa.
Ndio.
Lakini ukizungumzia habari ya, nilikuwa nataka niongezee hilo kwamba hata kwa wanapozungumzia habari za kupokea chapa, watatoa wakubwa kwa wadogo, maskini kwa matajiri, haachwi mtu hapo, watu uwe mtumwa hivyo hivyo.
Ndio. Na wadogo. Tajiri. Ndio.
Lakini nilichokuwa nataka nizungumzie jambo katika somo la leo pia,
Ndio.
kuna vitu vingi hapo vimezungumzwa. Kuna mlima wa mkutano, tuko sawa sawa.
Ndio.
Nikawa nauliza hata Kristo katika Mathayo sura ya 4, Yesu shetani alimchukua mpaka katika mlima mrefu akamuonyesha.
Ndio.
Yohana naye ili aonyeshwe naye alipeleka katika mlima, tuko sawa, akaonyeshwa.
Ndio.
Tunakuja Musa naye alipandishwa katika mlima akaonyeshwa Kanaani yote. Tuko sawa sawa.
Ndio.
Nikaa naangalia.
Ndio.
Ukisoma pia Isaya 14, shetani anasema ataketi katika mlima wa mkutano. Umeona ni lugha.
Ndio.
Lakini kumbe tukichukua kuna lugha za kiunabii ambazo tukizifuatilia zitatupatia majibu vizuri pia katika kuchunguza nini maandiko, lugha za kinabii.
Ndio.
Lakini pia tulivyojifunza katika hilo somo juu ya bahari ya kioo, pia tukitafuta lugha za Biblia itatuambia. Kwa mfano tulivyosema roho Ufunuo ile 19 anaposema wana ushuhuda wa nini?
Ndio.
Wa Kristo ndio roho ya unabii, kwamba hata Yohana alilishuhudia neno la nani?
Ya unabii.
La Kristo. Ukisoma wa Petro ya kwanza anasema neno la Kristo ni kama unabii. Tuko sawa?
Ndio. Ndio.
Tukiangalia kama nyota inafanyaje? Inaong'aa mahali penye giza. Na wa Petro ya kwanza 9 na 10, yani sura ya kwanza, anakuambia vivyo hivyo kwamba manabii wengi walitafuta na kujaribu na kupapasa wajue majira na nyakati walipoonywa na Roho wa Kristo aliye ndani yao.
Ndio.
Kwa hiyo unabii uliomhusu Kristo tangu Edeni Mpaka kuja katika hali ya kuonekana hata marejeo ya pili, Biblia imezungumzia atarudi tena pia.
Asante. Dakika 3. Mtumishi unajibu swali?
Zinatosha. Mimi naongezea.
Ndio. Sawa.
Kwa hilo andiko alilotoa Mtumishi hapo. Mimi naona anaposema kutahukumiwa kwa kubwa na wadogo, yupo sahihi, kwa sababu hata ukisoma ile Kutoka 28 na kuendelea pale, so nahisi ndo sijui ni 3 4 ile sijui nadhani, hata watoto wanaokufa si ni wadogo, maanake wamekufa kwa sababu ya uovu wa baba zao, kwa maana wadogo watahukumiwa vile vile, wakubwa watahukumiwa Hukumu ni ile ile, ila umri wako wa kufa, kwa sababu ukifa umri unasimamia hapa.
Ndio. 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 Zao. Vile vile.
Hata ukihesabu alikufa miaka 20 iliyopita, unahesabiwa pale pale ulipokufa. Kwa mimi naona hilo andiko linatuwekea msingi ule ule kwamba hata ufe na mwaka mmoja, miaka 5, 20, 100 ni wadogo. Lakini pia ukisema Biblia inatuambia mtoto wa miaka 100, mtoto wa miaka 100 atakufa.
Ndio.
Kwa hiyo pia ni somo pana, lakini kwa hukumu yake na tusimamie hapa hapo kwamba umri unaokufa ndio huo huo utakaohukumiwa baada ya ufufuo.
Asante. Leo umejibiwa au bado swali moja?
Hili swali la nini nimeridhika na majibu, japo tutaendelea kujifunza kwamba umri utabaki ule ule kama ulikufa na miaka 15, kama ni 30, kama ni ngapi.
Ndio.
Lakini tu tutakuwa, kwa sababu wale kwanza wanasema ni kama alivyosema mtumishi hapa, anasema kwamba wafu ndo watakaohukumiwa.
Ndio.
Kwa hiyo wale ni wafu, sisi tutakuwa tuna miili mipya tofauti na wao.
Ndio.
Lakini swali la pili sasa hilo ambalo tunasema vitabu vitafunguliwa, nilikuwa najiuliza, je, ni vitabu gani hivyo? Ni vitabu kweli? Na pia hayo majina yanavyoandikwa ni kwamba tu labda mtu akifanya uovu jina linafutwa kwanza, yani inakuwaje? Ni majira gani kwamba jina lako linakuwa limeshaandikwa? Na je, linaweza likaandikwa likafutwa katika misingi gani?
Asante.
Ndio.
Kuna mtu mwenye jibu? Nisomee, naomba nisomee kitabu cha Luka 10:1.
Okay, Luka 10:1.
Ndio.
Luka 10:1 inasema,
Ndio.
Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70 akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Niendelee. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
Ndio.
Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake.
Ni mstari wa ngapi ambao walirudisha hayo majibu?
Mstari wa ngapi?
Luka 10 hapo.
10.
Ndio.
Bado anaendelea kutoa maagizo hapo
Mpaka mwisho.
mpaka
Soma 17.
17. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Ndio. Ndio.
Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Ndio. Ndio.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachowadhuru.
Soma mstari wa 20.
Wa 20 unasema, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni.
Ndio. Msifurahi kwa jinsi pepo walivyo watii, bali furahini kwa kuwa yameandikwa wapi?
Watii, majina yenu yameandikwa mbinguni. Mbinguni.
Mbinguni. Sasa soma kitabu cha Waebrania 12:25.
Waebrania
12:25.
12:25 inasema,
Ndio.
25 inasema, angalieni
23 samahani.
23.
Ndio.
23 inasema, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni
Anasema mkutano mkuu Na kanisa la wazaliwa
Wa kwanza walioandikwa mbinguni na Mungu mwamuzi wa watu wote na roho za watu wenye haki waliokamilika.
ndio Walio Endelea kidogo.
Kamilika. Na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu Na damu ya kunyunyuziwa inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Ndio. Asante. Hapo tunaona kwamba kuna majina ya watakatifu yaliyoandikwa mbinguni, lakini haionyeshi kwamba ni wakati gani majina hayo yameandikwa. Haionyeshi ni wakati gani kwamba majina hayo yameandikwa, kwamba sio kwamba Mungu anafuta jina lako na kuliandika, hapana. Yaani yeye anakuwa tayari anajua hatima yako kwamba wewe hatima yako itakuja kuwa namna hii. Kwa hiyo ndo anajua kwamba, lakini bidii yako kwamba hata Kaini mwenyewe aliambiwa ishinde dhambi, lakini baadaye sasa alishindwa. Kwa hiyo kama alishindwa, itimize jina lake alikuandikwa mbinguni, lakini wale walioshinda ndio wanaandikwa na wanaandikwa majina yao mbinguni. Naona ndio hivyo, lakini tuendelee kujifunza kwa sababu muda umeisha. Tuweze kupiga magoti tuweze kuomba. Mtakatifu Bwana Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa sababu umetulinda na kuweza kutufundisha maandiko yako matakatifu. Sasa ni mwisho wa kipindi hiki, tunakaribisha na vipindi vingine vinavyofuata. Roho wako Mtakatifu aendelee kutulinda na kuwa pamoja nasi, ili tusinene ya kwetu tu, bali yatokayo kwako, ee Bwana. Tunakuomba wabariki wale wote ambao wanafuatilia na kukutumainia wewe Bwana. Tunakuomba uweze kutupa roho ya kujifunza ili tuweze kujifunza na kuweza kupata ukweli. Tuendelee kujifunza ee Bwana. Tunakuomba utuongoze katika hata vipindi vinavyoendelea, tuweze kujifunza na kupata mambo mapya ili tuweze kujua namna ambavyo ulituleta kwa kusudi gani hapa duniani. Tunaomba yoyote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, amina.
Wow, Bwana asifiwe.